Tuambie kwanza tathmini yako na kile ambacho umekiona Ruvuma, ndicho ambacho ulikuwa unakitarajia?
Hapana, kwanza mimi na miaka mingi sana sijawahi kufika Ruvuma. Nakumbuka mara ya mwisho nimekuja kucheza hapa ilikuwa ni Kagera na Majimaji, sijui Kagera na nani. Ndo mara yangu ya mwisho, lakini nimekuja nimekuta Ruvuma sio ile ambayo ya miaka ile. Kuna watu wengi, population ya watu imekuwa kubwa, lakini kuna maendeleo, barabara nyingi za lami. Lakini hata hichi ambacho tulikuja kukuta uwanjani kimekuwa ni tofauti. Tulitegemea tutakuja kucheza bonanza tu la veterani, lakini tumekuja kukuta kuna mwitikio mkubwa, na lengo lilikuwa kuja kutoa burudani, na naamini burudani watu wamepata.
Nje ya hiki nyinyi kama chama cha magolikipa mnafanyaje kuhakikisha mnainua morali ya wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi hizo hapa ndani?
Kwanza chama chetu sisi, lengo la kuanzisha chama kwanza ni kuwakutanisha makipa wote, na picha ambayo ilikuwa iko nje ni picha kuwa makipa hawapendani, hawawezi kukaa sehemu moja, hawaongei, lakini sio kweli. Makipa ni watu ambao tunashirikiana tukiwa nje ya timu zetu, ni watu ambao tunakutana, tunaalikana, tunakula pamoja, tunaalikana majumbani kwetu, kwenye familia zetu. Lakini pindi tunaporudi kwenye majukumu ya kazi, kila mtu anakuwa anatetea kazi yake na kwenye timu yake. Kwa hiyo lengo la chama hili kwanza ni kutufanya tuwe moja, lakini lengo hasa baada ya chama kusimama, tutakuwa tunapita mikoani kufanya kliniki. Lengo kubwa ni kuwainua tupate magolikipa wengi Tanzania, na umeona sasa hivi kunakuwa kuna shida kwenye nafasi ya golikipa kwa Tanzania. Kwa hiyo lengo chama kitapokuja kusimama, tutakuwa tunapita mikoani kuweza kufanya kliniki, kuwasaidia wale makipa wa chama waweze kutimiza ndoto zao. Ndo lengo kubwa la chama.
Season ya ligi kuu hii ambayo imeisha, unazungumziaje nafasi ya goalkeeping?
Tumekuwa tunapata tabu na hali ambayo inatokea sisi hatuifurahii, inatuumiza kama magolikipa, lakini kuna jambo tunaliandaa na naamini tutapokuja kukamilika tutazalisha magolikipa wengi wazuri kama tulivyokuwa sisi, huenda na zaidi ya sisi.
Vingi huko, kigezo gani kitumike kuamua nani golikipa bora wa msimu? Kwa mtazamo wako, umekuwa ni legend, umecheza mpira kwa muda mrefu.
Unajua hivi vitu bwana, hivi vitu vina taratibu, lakini kwangu mimi cha kwanza nasema ili golikipa tujue ni golikipa bora, tusiangalie clean sheet. Clean sheet ni ya timu. Clean sheet si golikipa peke yake. Kwa maana madefender wameziwia, ma midfielder wameziwia na ataka wameziwia, then na golikipa kaziwia, tumepata clean sheet. Lakini clean sheet inakuwa ni ya timu. Hasa kama tutasema tunaendelea kuwachagua golikipa bora kwa sababu ya clean sheet, basi naamini namba za watu ambao wamepata clean sheet nyingi watapata hiyo nafasi ya kuchukua hiyo tuzo ya golikipa bora. Nilikuwa na maamuzi ningesema tuangalie golikipa kasevu save ngapi ndio anastahili kuwa golikipa bora. Kuna mwingine anapata clean sheet game nzima ya kushambuliwa au kasevu moja, lakini aliyofungwa goli mbili ameenda kufanya save 10. Kwa hiyo automatic huyu aliosevu save 10 anakuwa ni yuko bora kuliko yule aliosevu moja. Lakini kwa vigezo ambavyo vipo na vinavyotumika, golikipa ambaye anakuwa ni golikipa bora ni mwenye clean sheet nyingi. Kwa hiyo hakuna namna ya kuibadilisha hiyo, kwa sababu ndio taratibu ambazo zimewekwa.
Season hii nani golikipa wako bora kabisa?
Mi wote magolikipa bora kwa sababu wamefanya kazi nzuri.
Umoja na tunajaribu kujiprotect na kujipromote magolikipa wa ndani. Ndio maana tumeunda kitu hiki katika kipindi hiki cha mapumziko, huwa tunakutana na kushare idea mbalimbali, kwa sababu ukiangalia sasa hivi na sisi tunataka tujitetee, tujipambanue kwa ligi yetu ya hapa nyumbani na nje, tuweze kuzalisha magolikipa wengi, sio kuwe kuna mwisho wa magolikipa. Alikuwepo Kaseja, Kado, Dida, ina maana akipotea wao tusiwe na magolikipa wengine. Kwa hiyo tunajaribu kuwa nao karibu na kushare idea tuweze kusonga mbele.
Tunaona vilabu vingi vya sasa hivi hasa Simba na Yanga wamekuwa wanatumia sana magolikipa wa kigeni. Nyinyi kama magolikipa wazawa mnapokeaje hili na mnafikiri nini kifanyike ili kuinua ubora wa magolikipa wazawa?
Kikubwa ni huruka za timu tu na baadhi ya viongozi, lakini kwa namna moja au nyingine ukiangalia Tanzania tuna magolikipa bora, na hiyo ulioniuliza, ukiangalia namna moja au nyingine inaleta shida. Ukiangalia inaweza ikaitwa national team, golikipa mzuri yupo kwenye timu yake lakini hapati nafasi. Kwa hiyo wajaribu nao kuangalia kwa maslahi ya klabu zao na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Season hii imekamilika ambayo tumeshuhudia ubingwa umekuja kupatikana mwishoni kabisa. Kwenye eneo la goalkeeping umelitazamaje kwenye msimu huu?
Mimi naweza nikisema kwa upande wangu mimi, ukiniambia golikipa bora wa msimu huu naweza nikawapa wazawa. Wazawa usiangalie sana, ni kawaida ni kuangalia clean sheet, lakini ukiangalia wazawa Karibuni wanne watano wanafuatana kwa clean sheet nzuri na save nyingi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi naweza nikawapa wazawa. Yeah.
Katika hao wanne unaweza kutaja wawili au watatu hivi?
Namba zinaonekana, unaweza kumpa Yona Amos, unaweza kumpa Yakubu, unaweza kumpa Chalamanda, unaweza kumpa Muntari wa JKT. Yeah, wamefanya vizuri. Yeah, wa Mashujaa, Muntari wa Mashujaa. Yeah.
Mara baada ya mechi hii ambayo mmecheza kama ya hisani ya kirafiki, nini tutarajie kutoka kwenye umoja wa magolikipa?
Kuna mambo mengi sana yanaendelea, mengine nisiwezi kuyazungumza wazi kwa sababu tupo chini ya watu ambao tunaweka mikakati. Kuna vitu vingi vitakuja vizuri. Nafikiri watokee wadau wataendelee kushika mkono hizi tour tunazokuja huku. Sisi tunakuja kutembea, tunakuja tunapata na maoni hapa, tuweze kujua kuna golikipa gani mzuri chipukizi anachipukia, tunafanya organization naye, kupata mawasiliano naye ili tuweze kumsogeza kuwa naye karibu. Unajua sehemu kama hizi, kama ukiangalia mkoa kama huu ni mkoa mkubwa na hauna timu. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna mtu, kuna golikipa mzuri lakini hapati nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo tuna share idea naye, mawasiliano. Kama kipindi hiki cha mapumziko tutaporudi Dar es Salaam kuanza ile kliniki yetu ya training, tunaweza tukamjumuisha tukawa naye. Kwa hiyo hii tour si kuja kucheza tu, tuna vitu vingi sana vinafanyika ndani ya tour hii.
Magolikipa wa Kitanzania vijana wanaokuwa sasa, una neno gani la kuambia?
Kikubwa ni malengo kwa wao wenyewe, kuwa na malengo, kufuata nidhamu ya mchezo unaocheza au position unaocheza. Mimi nafikiri tuna magolikipa wengi, na hata wakitoka watu nje kuja hapa kwetu wakiangalia magolikipa wengi ni talent, sio kipa yule ambaye anachukuliwa au anaanza kufundishwa 1 2 3. Yaani ni talent kabisa, mtu anazaliwa na kipaji. Kwa kweli ni hivyo.
Mara ya ngapi umekuja Ruvuma, moment gani unaikumbuka sana ukiwa katika uwanja wa Majimaji?
Moment nilikuja, ninakumbuka nilikuja nikiwa nacheza Mwadui. Ya, nikiwa nacheza na Mwadui. Nilikuja hapa, moment ilikuwa nzuri, nakumbuka hiyo mechi tulidraw 1-1, mechi ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Wakati huu ambao Ruvuma hakuna mechi kwenye, hakuna timu kwenye Premier, una neno gani la kuambia wakazi pamoja na viongozi wa soka mkoa wa Ruvuma?
Mimi naelewa mkoa huu watu wanapenda mpira na wamebarikiwa uwanja. Uwanja huu ni uwanja bora sana, kama unapata matunzo ni uwanja bora sana. Kwa hiyo chama cha mpira kwa ujumla washikamane wapate timu. Yeah. Watu hapa wanapenda sana mpira, washikamane wapate timu ya ligi kuu. Yeah.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.